Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes, bwana, mchezo mkubwa wa CHAN ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika ni mtanange ambao utakwenda kulikutanisha taifa la Tanzania dhidi ya taifa la MADAGASCAR, ambapo mchezo huu ni mchezo wa kundi B katika michuano ya CHAN ambayo inaendelea nchini Tanzania, nchini Kenya na nchini Uganda, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine mchezo huu utakwenda kuvuta hisia za mashabiki wengi, ambapo kuelekea katika mchezo huu wa kundi B, mchezo huu tunaona unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, yani siku ya Jumamosi ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2025 majira ya saa 2 usiku. Ikumbukwe kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine Tanzania katika kundi B ndiyo vinara wakiwa wamecheza tayari michezo miwili, tunaona wameshinda michezo yote miwili wakifunga mabao matatu wakiwa na alama 6. Lakini Tanzania ama Taifa Stars wanakwenda kukutana na MADAGASCAR ambao wao wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mchezo mmoja, mchezo huo wameweza kutoa sare, kwa hiyo wana alama 1 katika nafasi ya tatu katika kundi B. Kwa hiyo ni mchezo ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika. Lakini kumbukwe historia inaonyesha timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya MADAGASCAR wamekutana mara nne. Katika mara nne ambazo wamekutana, basi fahamu MADAGASCAR wao wameshinda mara mbili, Tanzania wakishinda mara moja, huku sare ukiwa ni mchezo mmoja. Kwa hiyo MADAGASCAR yeye asilimia zake za kushinda ni asilimia 50 katika michezo miwili ambayo amekutana, michezo minne ambayo amekutana na timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars. Kwa hiyo ni mchezo ambao watu wengi watamania kuona, je, Taifa Stars atakwenda kuendeleza ubabe wake wa kuendelea kushinda kila mechi? Bwana, kabla ya kuendelea mbali kukujuza kuhusiana na mchezo huu, basi wewe kama ni Mtanzania unaamini Tanzania Taifa Stars watakwenda kuibuka na ushindi mbele ya taifa la MADAGASCAR? Like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie wewe unaiona timu ya taifa ya Tanzania ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya taifa la MADAGASCAR. Sasa kuelekea katika mchezo wa CHAN mataifa ya mchezo ambao inakutanisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani, basi kwa upande mwingine kupitia kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania mzawa kabisa Hemed Suleiman MOROCCO ameweza kuweka wazi kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kumenyana na taifa la MADAGASCAR. Sasa fahamu kwa upande wa mfumo ambao atakwenda kuutumia ni ule ule mfumo wa 4-2-3-1, yani anakuwa na mabeki wa nne, kisha anakuwa na viungo wawili, yani double pivot, kisha anakuwa na viungo washambuliaji watatu na mshambuliaji mmoja. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Yakubu Suleiman, golikipa wa JKT Tanzania ambaye amekuwa katika kiwango bora sana katika michuano mikubwa ya CHAN. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Kapombe, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini eneo la fullback namba 3 atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala, mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama Ibrahim Amadi Baka, huyu ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Eneo la center back namba 5 atakwenda kusimama mchezaji anayefahamika kwa jina la Ibrahim Amadi Baka, ambapo tunaona mchezaji huyu naye pia ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusufu Kagoma, miongoni mwa wachezaji ambao wanakichafua kweli kweli katika michuano hii, na tunaona huyu ni mchezaji wa Simba Sports Club. Eneo la winga namba 7 atakwenda kusimama Idi Suleimani Nado, huyu ni mchezaji wa klabu ya soka ya Azam Football Club. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama Mudathir Yahya Abbas, huyu ni mchezaji anayekipiga ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na mshambuliaji kinara ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ni Clement Mzize, mchezaji ambaye amekuwa katika kiwango bora sana ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kusimama Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, kiungo maestro huyu kutokea katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Na winga ambaye atakwenda kumalizia eneo la winga namba 11 ni Abdul Suleiman Nado, Abdul Suleiman Sopu, huyu ni mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Na hicho ndicho kikosi ambacho kitakwenda kumenyana na taifa la Madagascar. Tuambie neno la comment kwa kikosi hiki. Je, unaiona timu ya taifa ikienda kuibuka na ushindi wa magoli mangapi?